Kwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Niwashukuru sana wapenzi wa Simba, lakini kubwa zawadi hii naipeleka kwa wachezaji wangu Wandele wale wa Simba.
Simba kweli?
Wa Simba, maana bila wao nafikiri brand kama hii ningeipata.
Ndio.
Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kujitoa kwao na kuipatia Simba vizuri. Na mwisho wa yote na mimi pia watu wakaniona.
Ndio. Tunaona namna gani ambavyo leo Simba Queens wamesheheni katika tuzo hizi za TSA. Ni makubwa ambayo umeyashona msimu mzima, lakini labda ulikuwa ni msimu wa namna gani?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuwe wa kweli, tunaposhukuru kwa kidogo hata kikubwa huwezi kushukuru. Ni kweli ilikuwa ni mwaka wenye mafanikio. Tumeanza na ngao ya hisani mwaita. Tukiwa ngao ya hisani kwenye kuchukua na ubingwa. Na sasa tunajiandaa kwenda kwenye East Africa Central, kwenda kutafuta tiketi ya kwenda kwenye Champions League. Kwa hiyo kubwa na nyinyi pia mtuombee, msijalishe, najua mna matimu yenu, lakini tuombee sisi tunawakilisha nchi. Kwa hiyo kubwa liko hivyo kwamba tunaenda kujiandaa kwenda Ethiopia kwa ajili ya mashindano ya kutafuta nafasi ya kushiriki katika Champions League.
Kocha, ubingwa wa sifa yangu ndio mapenzi yako kwa Simba, kwa sababu usiku wa leo Young Africans imeibuka na nafasi bora cha msimu, MVP ametoka kwao. Nafikiri kama mpinzani wenu mkubwa, nini tatizo huwa nini kwa upande wenu kutokuwa na performance nzuri kwa msimu huu?
Sasa hiyo sasa wewe unataka kumtafuta mchawi na sio mahali pake. Swala la zawadi ni wale waliotoa zawadi wameona kitu gani kifanyike. Kwa lazima tukubali na wala usiweze kuleta hoja ambazo kwa nini huyu amepewa huyu hakupata. Kamati imeona huyu anastahili, huyu hakustahili. Hiyo ndio mahali popote penye ushindani. Kwa hiyo tukubali na tushukuru waliotokea, ili watu wajipange. Hiyo ni changamoto kwa wale ambao hawakupata nafasi hizo kuhakikisha mwakani wanafanya vizuri. Hilo ndio.
Kocha, kuna watu walitamani Feisal angekuwa MVP kwa kile alichokifanya, na jicho lako liliona hivyo.
Sasa hivyo utakuwa ni hukumu kwa sababu wenye kamati ya kutoa maamuzi hiyo wapo na wao ndio wamefanya. Sasa sisi tunataka, hatutaki turidhie. Kuna wengine angepata pesa angesema hapana, angekuwa Aziz Ki. Lakini mwisho wa yote lazima patikane. Yes, kwa hiyo imepatikana. Hii biashara imeshakwisha, watu wajipange na msimu ujao. Hilo ndio kubwa.
Umetoa MVP lakini pia wametoa MVP ya Mnaka. Neno lako ni kwa MVP wa Simba?
Kwanza niwapongeze kwamba walideserve kupata nafasi hizo, lakini kubwa ni kwamba siku zote kupata sifa ni rahisi unajua. Lakini hakuna kazi ngumu kama kuendeleza sifa. Kwa hiyo neno langu kwao ni moja tu, sifa washapata.
Inaweza sijirudie.
Kwa hiyo wakakazane sana kuendeleza ile hiyo sifa iendelee. Hilo ndio
Mgeni rasmi pale amezungumza kuhusiana na wakufunzi wa wachezaji, anasema wachezaji wanaweza kaja msimu wa kwanza, wa pili akapotea. Yeye mwenyewe anajiuliza shida ni nini, ni wachezaji wenyewe au ni walezi au ni wakufunzi? Maoni yako ni nini kocha?
swala la ufundi. Ikiwa swala la ufundi, lazima tuzungumze kiufundi. Na nyinyi njooni kwenye maeneo ambayo ufundi unafanyika. Hatuwezi kuzungumza tu kwenye zawadi, tuzungumze mambo ya zawadi. Ufundi una kazi kubwa sana. Sasa unaweza kaujaji kwa jinsi unavyoona. Sasa hiyo siwezi kulizungumzia hilo. Kubwa ni kwamba swala la ufundi lina mahali pake na lina sehemu yake.
Lakini wachezaji msimu mmoja anawika, msimu mwingine anapotea, hii inatokana na nini kocha?
Anzeni kuwauliza wachezaji hao ambao wanawika afu baadaye hawiki. Wakati anawika alikuwa anafundishwa, alikuwa afundishwi.
Anafundisha.
Sasa wakati hawiki sasa namuuliza mwalimu. Mbona muulize yule ambaye alikuwa anawika sasa hivi hawiki? Inaweza kaa jogoo alikuwa anawika yupo, sasa kachinjwa, utasikia sauti ya jogoo hapo tena.
Sawa.
Salamu alaykum.
Kocha, neno la mwisho kwa MVP wako Aisha Juma Mnuka, amekuwa MVP lakini pia amekuwa mfungaji bora wa ligi kuu, na nini la kuzungumzia?
Na kwanza nimpongeze, lakini kama nilivyosema awali kupata sifa ni jambo jingine na kuendeleza sifa ni jambo jingine. Tumuombee aweze kufanya vizuri kwa sababu yuko kwenye kiwango kizuri na naamini kabisa kwamba mwakani pia ataweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kubwa ni kwamba hii MVP ambayo ameipata mwaka huu basi iwe changamoto ya kufanya vizuri katika ligi ijayo.
Unaahidi wana Simba ubingwa wa CECAFA?
Na kwenda kushindana na kupata matokeo mazuri na mwisho yote kupata kile ambacho tunahitaji kukipata.
Sawa, shukrani ankara.
Ambarikiwa.
Sawa.